24. Karibu sana katika kitengo cha Ilikuwaje, na siku ya leo mgeni wangu Virginia Ongare. Virginia Ongare, karibu sana Radio Jambo.
Thank you, thank you.
Karibu sana.
Asante sana.
Okay.
Yes.
Of course kuna watu ambao wakufahamu, kuna wengine hawajakufuata pengine katika mitandao ya kijamii kuona hakika story yako ni gani.
Mm.
Pengine ungetusimulia tu kwa kifupi story yako ni gani na kwa nini upo hapa siku ya leo.
Okay. Okay. Kwanza ni kujitambulisha kwa majina, naitwa Virginia Wangari na mimi ni mama wa watoto 12, nimeokoka, nampenda Yesu.
Baba mmoja
Baba mmoja na watoto kuzaa mmoja mmoja. Yes.
wameachana na umri gani?
Wengine wameachana na miezi, mwaka moja, miaka 2, ni mmoja tu aliachana miaka 3.
Unaketi bado mchanga, kwani ulianza kuzaa ukiwa na umri gani?
Mi nilianza kuzaa kama niko miaka 26.
Wow.
Yes.
Na ulipoanza kuzaa you never looked back.
Sikuangalia nyuma by the way, nimezaa kuzaa kuzaa sababu mi nilikuwa na upendo wa boma yangu, nilipenda bwana yangu, nilipenda watoto, tena nilikuwa kwa kanisa ile tunaita Awakorino. Kwa hiyo kanisa ungetumia dawa ya family planning.
Awaruhusu. Kwani ulitoka kwa kanisa mama?
Hawaruhusi kamwe. Mimi nilitoka hiyo Awakorino lakini nikajiunga na Deliverance.
Kwa nini ulitoka kwa Korino?
Kwa Wakorino nilitoka the moment nimetoka kwa mzee, sababu hata mwenye aliharibu ndoa yangu ni huyo Mkorino, bado ako na hiyo kitambaa na nguo mrefu.
Okay.
Yes.
Wow.
Yes.
Watoto 12, baba mmoja.
Yes. Baba mmoja, mama mmoja.
So ilikuwaje?
Sasa
Wewe ndio ulitaka kuwa, unajua kila mwanamke anakuwa na azimio kwamba mimi nitazaa watoto wawili, mimi nitazaa watatu. Ni kitu uliamua kwamba
kwa dini, mi nilikuwa kwa dini, na dini yenye nilikuwa haikuwa na option ni kuzaa, sababu hakuna kutumia zile dawa.
Okay.
Kwa hivyo sasa hiyo ni kuzaa tu.
Okay. How old are you now?
I'm 47. Yeah.
Wow. 47 right now.
Yeah.
Naona picha yako ya kabla yaani wakati ulipokuwa Mkorino na sasa hivi, sasa unakaa girl baby.
Sahii sina stress.
Kipindi hicho ni kama ulikuwa umejizeesha, inakuwaje?
Unajua inakuwa washa nikwambie, wakati umekaa na mtu pale, unajua kuna mambo unapitishiwa, mambo makali kila wakati, makelele, mambo mazito mazito, hauna mdomo wa kujiongelesha. Unajua kuna mzee mnaweza kaa na yeye, yeye ndiye the head of the house, na kama yeye ndiye mzee sasa ndiye kusema kila kitu. Kwa hivyo unakaa pale na stress na mambo mingi sana. Nimekuja kugundua kumbe nilikuwa a slave ya mambo yenye sikujua. Lakini wakati nimetoka, wakati nimejionea, nilifikiria mama akiingia kwa ndoa, nilifikiria kila kitu ni ya mama. We uzae, ufulie watoto, ukulishe watoto, mzee na we umwangalie, kazi yote ni yako.
Okay.
Yeah, kwa hivyo yale mambo, sababu wa mama wengi unapitia yale mambo na huna freedom ya kuongea, yale mambo inakufinyilia, inakufinyilia, inaenda ukizeeka kuzeeka.
Uzazi si kitu rahisi. Uliweza vipi kulea watoto wako 12?
Yes. Nililea watoto tuseme tu ni grace ya yule Mungu, sababu pale mimi kwanza nilikuwa wife ya bishop.
And keep your sanity. Aki.
Kwa hivyo sasa kama mama, unajua sasa kama mimi ni mtumishi wa Mungu bado pale. Kwa hivyo hata wale watoto, sababu nimefuata na nikafuata ile maandiko inasema uzae na mjaze na muangalie. Kwa hivyo mimi nilizaa watoto wangu wote 12 na nikaanza kuangalia wale watoto.
Okay.
Yeah.
Umetumia neno ukisema kwamba nilikuwa na mume wangu.
Yeah.
Kwani dadi yako wapi? Watoto 12 unaenda wapi?
Watoto after 20 kwa marriage nilikaa for 20 years.
Okay.
Na after 20 years asubuhi moja tu, najua hii kanisa ya Ukorino inakuwa na mambo tunaitaga unabii.
Yes.
Kwa hivyo pale kulitokea tu unabii siku asubuhi moja, na hiyo unabii ikasema ya kwamba mimi sio mke, kumbe alikosea akanichagua kama bibi yake after 20 years na kumzalia wale watoto, kukaonekana mimi sio wife yake.
Ewe. Ewe.
Kwa hivyo from that yule bwana na alikuwa bishop ndio alisema Mungu amesema hata wale watoto kweli nimewazaa, lakini sina uchungu ya wale watoto.
We. Ah?
Kwa hivyo hapo hapo akasema Mungu amenena mimi kutenganishwa na wale watoto wangu. By then nilikuwa na watoto 11 wenye nilikuwa nimezaa.
Kwa hivyo mimi wakanichukua, tulikuwa tumejenga nyumba ya kifahari. Kwa hivyo kulikuwa na mahali tulikuwa tunaita study room, mahali nilikuwa nasomeshea hao watoto wangu. Kwa hivyo walikanichukua wakanifungia pale, na Mungu akasema nitenganishwe na watoto, na hakuna mtoto hata mmoja angeruhusiwa kuniongelesha.
Kwa hivyo sasa ukatenganishwa na watoto wako. Akachukua watoto wako akawapeleka wapi?
Nimetenganishwa na watoto. Na by then nilikuwa na katoto kadogo sana, kalikuwa na 3 months.
Oh, pia kukalienda.
Hata ako nikanyanyaso, nikaambiwa nisikanyonyeshe. Kuna vitu najipaka kwa matiti, nataka kunyonyesha yule mtoto nimtoe sacrifice. Nishakuwa mwenda wazimu, nishakuwa devil worshipper. Kwa hivyo yule mtoto wangu nikatenganishwa na yeye, na yeye akapewa msichana wangu ambaye alikuwa yule alikuwa second born, akapewa akae na kale katoto. Kwa hivyo
Na huyo second born kipindi hicho alikuwa na miaka mingapi?
by that time alikuwa na miaka ngapi? Alikuwa na miaka 16.
Okay.
Yes.
Ni ngumu kukumbuka miaka ya watoto wote.
Ni gumu, hata nilikuwa naielewa vizuri sana, ni vile nimepitishiwa ile kasafari, kuna kasafari nimepitishiwa kabaya, sababu unaona hako katoto nilikuwa nimenyang'anywa ka 3 months, nikakaa pale nimefungiwa kwa hiyo room for 6 months, for another 3 months bila kunyonyesha ule mtoto wa pale ndani kwa hiyo nyumba.
Yeah. Oh dear. Ndani
Na kwa hiyo nyumba watoto wananiletea food, kama mlango imefungwa wanakuja kunirushia, sababu wameambiwa ya kwamba nimeruka kichwa. Kwa hivyo mtu akinikaribia naweza muhamu. Kwa hivyo kwa ile nyumba, kwa hiyo room bado nimefungiwa pale.
ulitoka vipi? Kwa hiyo room.
Kwa ile room nilitoka siku moja ambaye aliita mother-in-law. Na sababu tulikuwa tumekaa miaka mingi bila kukosana. Sasa ningetoka na walikuwa najua watanifukuza, ningetoka mother-in-law angeuliza maswali mingi. Lakini wakati mother-in-law alikuja, yeye aliwitness ile room nilikuwa nimefungiwa. Kwa hivyo after mother-in-law kusolve, kuongea vile tuliongea na mzee, the following morning mzee alinitoa yeye kwa ile room na akanipeleka kwa mama yangu.
We.
Na kunipeleka kwa mama yangu, na huko kwa mama yangu na nikaenda nikafungiwa. Kwa hivyo nikienda kwa mama yangu sikuenda na mtoto hata mmoja. Nikiwa kwa ile room, ile study room, mzee alikuwa anaingia hapo ananirape, ananisodomize, na nikiwa na mtoto wa 6 months nikawa na mimba ya miezi 2. Kwa hivyo mimi kutoka kwa ile room nilitoka na mimba ya mtoto mwenye ambayo saa hii anaitwa Joy Wotugi, ambaye ni miaka 4 anaelekea miaka 5.
We.
Mwezi wa 9 ndio atafikisha miaka 5.
Yeah. Yeah.
Yes, nikapelekwa kwa mama yangu sasa mzazi. Na pale mama yangu mzazi na yeye akaambiwa anifungie pale kwa nyumba yake bado.
Yeah.
I don't know ile mpango walikuwa nayo, sababu na yeye mama alienda akanifungia ile nyumba.
Okay.
Lakini mother-in-law alikuwa kama angel. Yeye ndiye alifanya kujulikana mahali nilikuwa nimefungiwa. Na kujulikane si yuko hapo sasa, ajui kwenye nimepelekwa early in the morning. Kwa hivyo mother-in-law akapigia son yake mwingine na akamwambia ambie my sister ambaye alikuwa anaitwa Wambui na my son waende wanitafute. Hapo ndio ni walikuja on Saturday because it was on Friday. Nilitolewa kule Friday, Saturday nikashida, Sunday kukajulikana all over, sionekani na sijulikani mahali niko. Kwa hivyo ndio my son akatumwa akuja niangalie, kuenda kule kwa mzee. I thank God wale watoto wenye walikuwa wameachwa huko, kuna katoto kamoja ambaye mnakaona kanaitwa Gladys. Kalikuwa kadogo sana. Kwa hivyo wakati huyu alikuja kuuliza mama kwa wapi? Katoto kalisema mama enda, sababu hata kijana hangefunguliwa. Kwa hivyo kukajulikana si huko huko, akakuja kwa mama, lakini mama hakumwambia kama niko na saa hiyo nilikuwa nimefungiwa huko.
Okay.
Yes.
Wow. Pole sana.
Thank you.
So ni vipi ulikuja ukapata ufahamu, ukapata watoto wako, ukarudiana na watoto wako, ukapatanishwa na watoto wako, ndilo neno sawa natafuta. Ili what did it take you? Na kwa muda, baada ya muda gani?
Kutoka 2015 nimekuja kupatana na watoto wangu this January.
Wow.
Yes. Na for the time niko na watoto wote 11 na mmoja ndio amebaki.
Mwingine kwa wapi?
Mwingine ako na baba yake bado.
Alikataa kuja na mama.
Lakini koti ilikuwa imenipatia watoto wote 12 na jaji akasema ya kwamba angeonelea wale watoto wote walelewe under one roof.
Okay.
Lakini kutoka hapo tukitoka kotini, kutoka hapo mzee alienda akakaa na watoto wengine watatu. Alafu nikafuata, wakati wa kufuata ndio mtoto mmoja ule mwenye alifanya class 8, nikapigia wakili, nikaenda hapo tukaanza tena kufurutana na wale watoto. Nikaambia wakili, wakili sasa akamwambia ni lazima apeane huyo mtoto mwenye ako under 18 years.
Okay.
Nikapewa. Alafu like last month nikaenda tu, mimi nakaaga nikifuata wale watoto, nikaenda tu hapo, ikawa kama ni siku ingine Mungu alikuwa ametengeneza. Nikapata yule msichana mwingine mmoja mwenye sahi alikuwa amemaliza form 4 2 years ago, lakini this month ndio tumemuingisha college. Kwa hivyo pale alikuwa tu hata yeye amefungiwa kwa nyumba. Yes.
Mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi, mami?
Mtoto wangu wa kwanza ako na miaka 25 now.
Okay.
Yeah.
Wa mwisho ana miaka 4 anaelekea 5.
Yeah.
Unakumbuka majina ya watoto wako wote?
Ui, kabisa na isaisema.
Wa kwanza anaitwa nani?
David Nderitu, Rusi Nyawira, Margaret wa Patrick Thuita.
Wa pili? Wa tatu?
Huyo ndio amebaki kule, ndio na hapana, huyo ndio amebaki kule na tunamuitisha.
Unanichanganya. Tuanze tena. Wa kwanza.
Tuanze tena. Wa kwanza ni David.
Unajua mimi nina watoto watatu. Na huwa nikiwaita nachanganyikiwa. Wewe unawaita, hapana, naita wote watatu. Wa kwanza anaitwa nani?
David Nderitu, Rusi Nyawira, Patrick Thuita, Margaret Wamoyo.
Wa pili? Wa tatu? Wa nne? Wa tano?
Watano naye ni Peterson Wambugu, ni Augustine Mahianyo, Grace Wambui, ni James Githinji, Veronica Muthoni, Gladys Wamoyo,
Wa sita? Wa saba? Wa nane? Wa tisa? Mtoto wa 10? Mtoto wa 11?
naye ni Angel Maria. Angel Maria.
Mtoto wako wa mwisho wa 12 anaitwa nani?
Ni Joy Wotugi. Yes.
Oh, ako kanapendwa. Umeona hata sura yako vile imebadilika.
Unajua, unaona, you see, the moment nilijua niko na ile mimba na watoto wote nimenyang'anywa, in fact nilikuwa nalilia kale katoto na kaombea kakiwa kwa mimba, sababu nilionanga kama ni first born.
Kabebi. Yeah. Na wote ulizaa normal?
Wote nilizaa normal.
Wow.
Yes, kwanza Angel Maria kalitoka na miguu na alikuwa na 4 kgs na alitoka na miguu.
Wa. Okay.
Yes.
Amazing. We, strength of a woman. Hiyo ndio song tunafaa kuwekea.
Amen. Amen.
Niko naye Virginia, msikilizaji, leo katika Ilikuwaje, akitusimulia story yake Virginia Wangari, jinsi ambavyo aliweza kuwa katika, unasema dini la Wakorino, akapata mateso kwa mikono ya mume wake, lakini baadaye akapata haki na kurudishiwa watoto wake.
Yeah. Wakorino, Body of Christ.
Mengi zaidi atakuwa anatuelezea jinsi kwa nini mume wake yuko wapi sasa hivi na ilikuwaje. Okay. Lakini kwa sasa leo naasha redio, karibu sana kwenye kipindi katika kitengo cha Ilikuwaje. Niko naye Virginia Wangari leo akisimulia story yake jinsi ambavyo aliweza kuzaa watoto 12 kisa dini kaamuru. Alafu watoto wameachana na miaka mingapi mama, kwa ukaribu?
Watoto wameachana mwaka mmoja, wengine unaona kama hawa ni miezi, ukihesabu ni miezi, wako hivyo.
Na hukuwahi kuwa mgonjwa?
Hapana, sikuwahi kuwa mgonjwa, sikupungukiwa na damu, mgongo wangu uko sawa.
Mgongo wako siku hizi?
Hata nimekuwa nikifulia by the way, hiyo miaka hiyo tumeachana, nimekuwa nikifua nguo hapa Zimmerman na watu wa Mirema wananijua kama Mama Fua.
Yeah. Yeah.
Ningefua nyumba hata tatu per day, nguo mingi sana, watoto wangu wapate kitu ya kukula.
Watoto wako wapate kula. Okay. Mlifukuzwa kweli nyumba, unasema mlijenga nyumba ya kifahari. Mlifukuzwa?
Hatuko huko.
Okay.
Yes.
Baba kuliendaje na mzee?
Mzee sasa wakati amekuja, wakati amekuwa wakisema mambo ya unabii, kumbe wako na uhusiano wa kimapenzi na my best friend mwenye nilikatisha keki yake kwa harusi yake.
No. No.
Amekuwa a close close friend, na ako na watoto wake watano na alikuwa kwa bwana yake. Kwa hivyo sasa ile unabii ilisema yeye atoke kwa bwana yake aingie kwa bwana yangu, lakini bwana yake hatujui kwenye ako. Sasa yeye ndiye ako pale na watoto wake watano.
Ha? Huyu best friend ulimuuliza?
Yes.
What's up?
Yes.
Ulimuuliza inakuwaje dadangu unanisaliti namna hii?
Sasa hata hakukuwa na hiyo sababu, hata singejua sababu wakati hata mzee ameanza madharau kidogo kidogo, yeye ndiye alikuwa mzee akikuja, sababu hakuzoea kunishapa, akikuja akinishuna akinitandika, naenda kumwambia. Akikuja kuangalia watoto, sababu jukumu yake aliambiwa Mungu amesema yeye ndiye ako na uchungu ya wale watoto, na yeye na bwana yake wakuje. Kwa hivyo walikuwa wanakuja na bwana yake, hata bwana yake naye bila kujua kenye kinaendelea.
Bwanake ni bwanako.
Bwana yake naye no, bwana yake alikuwa mdogo wa my husband, alikuwa bishop na yeye alikuwa mdogo.
Bwanake eh. Oh. Yaani rafiki yako alikuwa ni mtu ameolewa.
Ni mtu ameolewa na bwana yake na wako kwa kanisa, ndio mapastors pale mbele. Kwa hivyo wakati anakuja ndio namunyemelea, namwambia huyu mtu ameanza kunichapa, ananionyesha mateso, ananifanyia bila kujua yeye ndiye ako na yeye.
Okay. Kikulacho kinguoni mwako.
Yes.
We.
Kwa hivyo yeye ndiye aliingia pale.
Baada ya kujua kwamba yeye ndio anakusaliti na amevunja ndoa yako, did you talk to her?
Ninajua baada ya kutoka.
Okay.
Baadaye nimetoka, watu wamenipigia simu, oh, Virginia kuja uone rafiki yako ndiye amerudi huko na wana prepare kufanya harusi. Na tulikuwa alikuwa amefanya harusi kwake. Tulikuwa tu, hata mimi ndio nilikatisha keki. Lakini mimi nilikimbia mpaka kwa DC na nikamwambia yeye alikuwa husband yangu, na nikamwambia niko na watoto wake. By then nilikuwa na 11 na mimba ilikuwa inaonekana, nikamwambia hata hii ni yake bado, na huyu ni wa wenyewe. Hiyo harusi ikakansuliwa, kwa hivyo hawakufanya harusi.
Okay.
Lakini hata pale badala ya kuongea na yeye, yeye ndiye anani text ma text mabaya mabaya, akiniambia aki tuko kwa kitanda, aki huyu mtu ni mtamu.
Ah.
Ikifika jioni ananiambia Virginia karibu karibu supper, ikifika asubuhi karibu lunch. Huyo ni mtu mwenye amenitusi sana. Tukikutana kwa koti wakati watoto tumeenda, ananiuliza ulikuma kumi ya hao watoto, kwani ulikumia kumi hao watoto ulelewe na nani kama ni fence ulikuwa unataka kufence? Kwa hivyo sio ati ni yule rafiki wangu wa dhati tena, ni yule rafiki wa kunitusi na kunitukana na watoto wangu, na bado wameninyang'anya wale watoto, wananitusi bado wako na wale watoto wenye nimepewa wakiwa wanyonge, wenye nimepewa wakiwa wamepitia mambo magumu sana. Kama huyo nasikia nikimuita Gladys, Kenya niliacha kakiwa kadogo. Sasa hii ukikaona kanakaa kama wale watu wanakunywaga mung'ari huku.
Nyiki, why?
Alisema kuna siku moja tu aliitwa na huyo tunamuita Tabitha, alimuita na yule bwana, wakamuita kwa bedroom siku moja watoto wakicheza, ti akampatia dawa ameze na soda. Watoto wangu hawajui soda na juice sababu hawakuzoea zile vitu. Vitu mingi wamekuja pale wamekaa kama watu, wamekuwa pale wamenyanyazwa haki ya kukula hata chakula yenyewe. Kwa hivyo mtoto pale amekuja kama wakati alipewa, nikamuuliza kuliendeleaje. Nilitoka hapo nje mam, kukakaa kidogo, tumbo ikaniuma sana. Kurudi pale nikaambia baba, tumbo inaniuma, kaniambia niende nilale. Kwa hivyo ni vile unasikiaga ukiwa hata na uko bea watoto wako. Sasa mtoto wangu ako hivyo, lakini haumwi, lakini hujui kama ameafektiwa huku mdomo, hatujui about, lakini hiyo yote Mungu anaiangalia.
Okay.
Hata yule msichana wangu wa form 4 mwenye alikuja, mwenye alimaliza miaka 2 na hapo nyuma, hata the same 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 medicine, hata yeye alisema alipewa dawa ambaye hajui ni ya nini, lakini yeye hakugojeka. Yes.
How did you heal? Ulipona vipi kwa haya yote?
Kwa haya yote
Ukizingatia kwamba umezaa watoto wote wawili 12 na wala hupatii usaidizi na mtu yoyote, mume wako amekufukuza, unaanza upya na maisha yako na watoto wako.
hata kwanza wakati nilipewa hao watoto kotini, watoto nilipewa hivyo, walikuja tu vile watoto ni kama vile umepewa tu watoto uanze from pale chini.
Okay.
Hata ukiwa pale sasa tuko na miezi 3. Uoni kama mtu amezaa hao watoto, haangalii nyuma, ajue hao watoto wanalala wapi, hao watoto wanakula nini, hata Kenya ameamrishwa hata na serikali, hata hawezi fuatilia mpaka wa leo.
Mpaka wa leo.
Hata masomo hajui uniform, hata hajui hata sahi kama watoto wanasoma ama watoto hawasomi. But sababu ya kushukuru, ya kutumainia Mungu, ndio hao watoto unaona watoto unakaa kama mama. Unajua hata mtu ukufa na unakaa kama mama. Yes.
Sasa hivi unafanya kazi gani mamangu?
Mimi napikaga madazi. Napika madazi pale, nimeweka kasoko pale kakukatia watu mboga na katanga mboga pale. Yes.
Okay, hivyo ndio unajimudu kimaisha eh?
Yes. Ndio hiyo.
Watoto wako wamemsamea baba, wanazungumza na baba, naona mtoto wako mmoja yuko hapa, sijui kama yuko tayari kuongea hewani.
Wataongea.
Okay.
Lakini
Okay.
I give you the mic.
Yeah.
This one. Ama unataka kwenda karibu na mama?
Acha nikae hapo.
Karibu na kwa mama.
Pandisha mic juu. Unaitwa nani?
Ah, naitwa Davis.
Karibisha mic, mic, mic. Unaitwa nani?
Naitwa Davis.
Ewe. Just a minute. Unaitwa nani? Ngoja kidogo.
Davis, Davis Rito.
Mic test, mic test. Enda kwa mama.
Nimekata naenda, nilikuwa nimeenda huko.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Davis Rito.
Davis Rito.
Yeah.
Wow, Davis. Unaona vile mama amesimulia story yake na uchungu namna hii.
Sure.
Mahusiano yako na baba iko vipi?
Ah, my dad hadi wa leo alikataa kabisa kutuongelesha cause even the last time nilijaribu kuongea na yeye, that was tukiwa kotini. Yeye hakutaka kuongea na mimi. So hata kwa simu ukimpigia simu haezi shika simu zangu. Hata tukipatana naye kwa barabara haezi niongelesha hata nimsalimie. So relationship yangu na yeye, wacha niseme for the last year, almost 6 years, hatujaiongea ati ile mnaongea kama baba na mtoto wake.
Okay.
Haijai happen.
Okay. Ilikuwa affect vipi?
Oh, kwangu mimi
Kwanza kupokonywa, mkaenda kwa mama, mkaenda kwa baba, hamuishi na mama.
ilini affect. Unajua mwanzo
Na malezi ilikuwa vipi?
ilikuwa ni mbaya cause fine, unajua one thing kama hauna mzazi, especially hauna dad, na kuna vitu unahitaji kuongea na mtu fulani like a dad, hauna.
Yeah.
So kwangu ilini affect sana.
Kipindi hicho mlikuwa muishi na mama?
Hiyo time mimi nilikuwa nimetoka mbele cause alinifukuza mbele.
Ulienda kuishi wapi?
Alinifukuza nikaenda kuishi Nairobi.
Okay.
Yeah, so nilikuwa naishi mtaani, actually nilikuwa nalalanga kwa barabara. So after kunitupa nje hakutaka kujua kwenye nitaenda.
Oh. Oi. Kwa nini alikufukuza?
Yeah, so nilikuwa na sikuwa namficha angekosea mathe. Nilikuwa namwambia kenye anafanya hafanyi poa. And so since alikuwa anajua kenye anataka na alikuwa anaona mimi kulinganisha na wale watu wengine, alikuwa anaona mimi niko nasimama sana na mathe. Ninashinda nikimkashifu akifanya kitu yoyote, yani yenye inaniudhi nitamwambia, sikuwa namficha.
Yeah.
So akaona mimi tu ndio nitakuwa kama obstacle ya kenye alikuwa anataka kufanya. Cause by then hakuwa amemfungia. So mi after kutoka ndio I think ndio sasa mathe sasa aliteswa kabisa. Sasa hiyo story ikafika hadi kufungiwa kwa nyumba, hizo vitu zote hivyo.
Okay.
Yeah, so mimi kwangu ilini affect sana cause sasa unaona niliteseka sana. Sina mtu naeza ambia ati sina chakula.
Na mama alikupata vipi?
My mom nilirudi kupigiwa simu ili tuende tukamtafute. Nilipigiwa na my aunt akaniambia your mom inasemekana hayuko nyumbani. So I was like, nani amekuambia? So my uncle ambaye ni brother ya my dad, ni yeye alikuwa amempigia simu. Akamwambia mathe hayuko kwa Kamotho. Sasa Kamotho ndio my dad. Hayuko huko na hajulikani kwenye ameenda. So si ndio nilitoka Nairobi nikaenda hadi Thika. Nikaenda ndio sasa nikaenda ku confirm. Nilienda hadi home. Sasa vile nilifika pale kwa gate sikufunguliwa cause kule hakuna kwanza ukiwa umetoka huko, so unakuwa kama adui, hauwezi rudi tena huko.
Okay.
So nikauliza watu wenye walikuwa hapo ndani, nikauliza ako wapi mum, wakaniambia mum yuko. Nikamwambia nataka kuongea na yeye. Wakaniambia hawezi ongea. But nilikuwa najua hayuko. So nilikuwa nimeenda tu ni confirm. So yeye alirudi sasa kutoka hapo ndio tulirudi kutafutana sasa. Kwa sasa tulirudi ikakusema tukaambiwa na mtu kwenye amefungiwa, alikuwa amefungiwa kwa shosho. So my grandma ni yeye alikuwa amemfungia, so tulienda kule na tukavunja mlango, tukiwa na kina chief, tukamchukua na hivyo ndo sasa tulirudiana.
Mkamchukua mama. Okay.
So after like 5 years ndio tulirudiana pamoja.
Leo ndio mkapatana na mama na dada zako.
Exactly. Exactly.
Okay. Leo baba mzee Kamotho akuja aseme, kijana, samahani, pole, nilikosea, nilipitiliwa.
Yeah.
Nianze na sijui nianze na mama, nianze na wewe kama mtoto, kama kijana wake wa kwanza. Unaweza kumsamehea?
Mimi my dad nilishamsamehea kitambo sana.
Paza sauti yako. Oh, wow.
Na si mara ya kwanza nimekuwa kwa mitandao na nikamwambia nishamsamehe. Nilimsamehea na whatever happened, mi natakanga ajue mimi kama son wake mkubwa bado nampenda.
Wow.
Yeah, na kama kuna mahali niliwahi mkosea, anisamehe.
Okay.
Na yeye penye kama penye alinikosea, mi nilimsamehea. Kuniacha nikakosa kuendelea na masomo.
Ulimaliza kusoma?
Nilifika tu form 4, so sikuwahi fanya course ingine. So zenye nilijifanyia, nilirudi nikaenda nikajisomesha mambo ya driving, nikakuwa Nikakuwa conductor, nikafanya nini matatu. So niseme hizi kutoka form 4 ni mimi sasa ni mimi na dunia. So na hapo ndio life ilianza. And since singeweza kuwaona tena, cause pia kule singeweza kurudi, so niliendelea tu na life yangu kivyangu hadi sasa tupatane na yeye.
Okay.
Yeah, na sasa after kupatana na yeye ndio sasa nikaamua kuishi na madhe.
Could you give mama a hug?
Yeah, sure. Yeah.
Oh.
Love you so much. Yeah. Actually hii ndio inakuanga furaha yangu kila siku nikimuona. Nampenda sana.
Pole mama. Pole mami.
Yeah.
Yeah, pole mama. Ulimsamehe mume wako mami?
Mi nimemsamehea na nilisema nimemsamehea sababu ninajua hata kama nimepitia magumu na hawa watoto na bado napitia saa hii, lakini namtumainia Mungu sababu naona analisha hawa watoto.
Yes.
Naona ningeshukuru sana kwa watu especially nakuaga na my own channel inaitwa Virginia Wangari TV.
Okay.
Wamenishikilia sana about kulea hawa watoto. Unaona tu mtu anatoka from nowhere anawaletea unga na wanaletea nguo na hata kwenye tumekaa.
Wow.
Ningesema ni asanti sana kwa familia yetu, sababu haijanifukuza kwa ile nyumba ya mama yangu, sababu saa hii tunakaa na wao kwa ile nyumba yangu, na hata my brother Patrick Thuita, God bless you, sababu amekuwa pale kunisupport, kunisaidia kupikia wale watoto na kunisaidia kuwapeleka shule. Kwa hivyo mimi nimemsamehea, ajuane tu na huyo Mungu na aondokee yale mambo mabaya, na at least akumbuke mahali tulitoka, mahali Mungu ametuinua mpaka tukazaa wale watoto.
Mara mwisho ulimwona ni lini?
Mara mwisho nilimuona ni last month. Nilikuwa nimeenda kuangalia yule mtoto hali yake, sababu yule mtoto alimaliza tu class 8, huyo mwenye ako huko ni kijana alimaliza class 8 na hawakumpeleka secondary school.
Msichana ama mvulana?
Kwa hivyo mi nakuaga na concern na yule mtoto afanye hata kama ni course. Nikasikia ati kuna mahali amepelekwa kujenga mjengo. Ndio sasa nikaenda kuangalia yule mtoto, lakini nikichukua document za kale katoto kadogo kenye niliasha, kenye nilipewa. Lakini hata wakati nilifika hapo, kuniona mbele ya huyu kijana yangu, anaanza kuniita we ni maraya, toka maraya, jangili hii.
Nani sasa baba?
Sasa baba anaanza kunitusi, alafu akigongagonga mtoto akimwambia utashukuriwa hapa na nguvu. Nikamwambia simshukui na nguvu sababu ni kijana yangu, lakini nataka, lakini anakaa kama ana encourage yule mtoto sababu alikuwa anakalisha wale watoto chini, anawafeda na mambo mabaya yangu. Sasa kwa hivyo
Alafu sasa siku hizi unavaa hivi kileo, ufungi kilemba, umekuwa dini tofauti. Sasa ndio anapagawa.
Inachangia sana.
sasa si unaona saa hii sifugi hiyo, lakini ni vibaya kukua ati saa hii naweza simama hapo nione hata huyu, hata kama hatuongei na yeye. Yes, sifai nisimame pale huyu aanze kutusi baba yake sasa atusi ule hata nakaaga pale chini na watoto nawaambia, hata kama amewapitishia, hata kama mumeenda children's home, watoto nikiwa hapa bado he is still your father, na mlimrespect, hata mkipata akipigwa pale mumuulizie, lakini mimi ako pale kunipiganisha na wale watoto na kuwaambia mimi sio mama yao, anawaambia mimi sio mama yao.
Umtusi makosa. Ni baba yenyu. And respect him. Kwa sababu ya muda mamangu, na kuna wasikilizaji wanasikiliza kipindi, kuna mwanamke labda amepitia kitu ambacho umeweza kupitia, kupokonywa watoto.
Yes.
Tunashukuru angalau wewe ulipata haki kotini, ukarudishiwa watoto wako wote. Furaha ya mama na mzazi. Unaweza kusemaje kwa mwanamke anayesikiliza kipindi sasa hivi?
Mi nataka kuongea na wamama wote wenye wanapitia mambo kama ile nilipitia. By the way, nilisema ile njia nilipitia iandikwe mbwa kali. Na sababu najua kuna wenye walikuwa wameanza hiyo safari. Yes. Ningetaka kuongea na huyo mama mwenye ako pale anaona kama amefika mwisho, ajue ya kwamba hapo anaona kama amefika mwisho ndio peji ingine inafunguliwa. Sababu kuna watu wanapitia yale mambo mazito mazito mpaka mtu anaenda anachukua kamba na anaanza kujinyonga, ama anaanza sasa kutafuta, unaambiwa kuna mnabii ako na hapa, kuna mahali nitakuonyesha mahali utaenda kwa ma witchcraft ndio ujue ni nini inakula ndoa yangu.
Yako. Kwa hivyo mi ningeambia yule mama ako pale, weka pale, ngojea Mungu, wachana na hayo mambo ya kuongea, kuambiwa hapa na hapa, na hata usipigane, usipigane na usijipiganie, sababu kuna Mungu mwenye atakupigania. Na by the way, nilisema ninaanzisha hiyo kipindi sababu nakuaga pale, wenye wangetaka kunifuata nakuaga na my own channel inaitwa Virginia Wangari TV, ambaye nakuaga na Morning Glory maombi, na jioni tunakuaga na fupisha usiku.
Okay.
Hapo ndio kwa YouTube.
Ni YouTube, uko kwa YouTube? Okay.
Hapo ndio mtu mwenye anapitia mambo magumu magumu, tutapatana hapo, na nimwambie ya kwamba jitie nguvu. Kama Virginia amekaa for 5 good years na finally akapatana na wale watoto, hata wewe ni possible upatane na wale watoto wako.
Okay. Wale watoto wako. Okay.
Yes.
Safi. Wow. Asante sana, you're a beautiful story. Nafurahi kuona watoto wako, kijana wako umemlea vizuri.
Yes.
Ana chuki ndani yake na ni jambo zuri kakangu.
Yeah.
Nashukuru, nashukuru sana.
Okay, yeah. Asanteni sana kwa kuja.
Yes.
Nashukuru.
Wow. Asanteni sana kwa wale wote ambao wameweza kusikiliza kipindi, lakini kipindi hiki kabla